Bwana, mchezo wa kombe la dunia Portugal versus DR Congo umetamatika na sare imepatikana. Ni matokeo ya kushangaza kweli kweli. Mbukuzi wa soka yuko hapa Hamisi Kabwe, tuzungumze naye.
Hey.
Kwa ndugu yangu,
Kwa hiyo matokeo ya kushangaza kwa nani?
wengi hawakutegemea bwana, walitegemea tano.
Sio wengi walitegemea, hawakutegemea, wengi wanakariri.
Ehe.
Ndio maana mimi kwenye mitandao ya kijamii kabla ya haya mashindano kuanza, nilikuwa na hashtag yangu kwamba tutawashangaza.
Naam. Tutawashangaza. Ukiwa na maana gani Hamisi Kabwe?
Hashtag tutawashangaza, kwa sababu watu wengi wanaifikiria Afrika ya mwaka 1990 mpaka 70 huko.
Naam. Ndio wanaifikiria mpaka sasa.
Watu wengi wanaifikiria Afrika ya mwaka 1998 huko. Watu wengi hawafuatilii mchezo wa mpira wa miguu na mabadiliko ya kiufundi.
Naam.
Kuna siku nilikuwa nasikia uchambuzi kwenye redio kubwa, yani nilitamani nilie.
Naam.
Redio kubwa, watu wanaikandia eti Misri. Mtu anakuambia Misri ni timu ya kawaida mno. Nikajiuliza hivi hawa kweli wanaofuatilia mpira wa Afrika? Baada ya Misri kutoa sare na Ubelgiji, nikaenda kuwasikiliza tena, wanakwambia hatujaamini. Sio hawajaamini, watu wengi wamekariri. Kaka, mpira umebadilika sana. Walichokifanya demokrasia ya Kongo kwangu mimi hakijani surprise.
Kwa nini hujawa surprise Kabwe?
Aha. Kuna vitu vitatu kwa nini Kongo hawajani surprise kupata sare mbele ya Ureno. Kwanza kabisa ni mabadiliko ya wachezaji. Zamani Kongo labda walikuwa wanafeli hata kushiriki mashindano ya World Cup kwa sababu mara ya mwisho wameshiriki mwaka 1974.
74.
Kwa sababu gani?
Naam.
Kongo kuna vita, production ya wachezaji ambayo inaitegemea ni kutoka pale pale Kongo.
Naam.
Lakini kama haitoshi, wachezaji ambao wana asili ya Kongo wengi walikuwa hawarudi kuichezea timu ya taifa ya Kongo. Hata wale exception wenye asili ya Kongo walikuwa wanaichezea timu ya taifa ya Ufaransa, Ubelgiji na mataifa mengine ambayo yanazungumza Kifaransa, Francophone. Sijui vizuri.
Naam.
Kadiri ya muda unavyozidi kwenda kuanzia mwaka 2022, kwanza ilianza 2018 kuja 2022 mpaka mwaka 2026. Kuna wimbi kubwa la wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa barani Ulaya wenye asili ya mataifa ya magharibi, kuanzia Afrika Magharibi kwa maana ya Nigeria, sijui Ghana, kuja mpaka kwenye mataifa ya Kiarabu, kaskazini mwa bara la Afrika, UNAFU mpaka kuja UNIFAC hapa Afrika ya Kati, Kameruni, Jamhuri ya Kati, ndio nakutana sasa na Kongo. Kuna wimbi kubwa la wachezaji ambao wana asili ya mataifa haya, wamekulia Ulaya, production yao, yani utengenezwaji wao wametengenezwa Ulaya. Kurudi kucheza kwenye mataifa haya ina maana wameongeza quality, ubora, tofauti na wangetoa wachezaji kutoka huku kuba nandi huku kwetu Afrika na kwenda kushiriki mashindano ya World Cup. Ubora wa timu ya Ureno na wachezaji ambao wanatengenezwa huku barani Afrika ni mbingu na ardhi. Lakini wachezaji ambao wanatengenezwa pale pale Ulaya, mfano Ufaransa, kwa mfano Eric Lionel Mpasi, golikipa yule ambaye anacheza na Samatta, yuko Le Havre ya Ufaransa, kacheza muda mrefu sana Ulaya. Chancel Mbemba kazaliwa Ufaransa, sijui mla vizuri. Axel Tuanzebe kazaliwa Kongo, lakini kakulia maisha yake yote amekulia wapi? Uingereza. Kapita mpaka Manchester United, yani ule kakulia academy ya Manchester United, Axel Tuanzebe. Aaron Wan-Bissaka kakulia Uingereza, Crystal Palace pale kapita, kakua, kaja akacheza mpaka Manchester, sasa hivi yuko West Ham United. Arthur Masuaku kapita West Ham United, sijui Olympiacos, sijui mla vizuri, kapita mataifa mengi sana. Hilo ndio eneo la ulinzi ambalo lilikuwa linamlinda Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo katika umri wa miaka 41 unacheza na Chancel Mbemba ambaye kapita FC Porto, Axel Tuanzebe kapita Manchester United. Sio vizuri? Wewe unawezaje kwenda kirahisi katika umri wa miaka 41 kuwa outshine? Ilikuwa ni ngumu.
Ilikuwa ni ngumu sana.
Kwenye eneo la kiungo Samuel Moutoussamy, sijui mla vizuri eh? Alafu alikuwa Edo Kayembe kutoka Watford, sijui mla vizuri eh? Na mchezaji gani sijui. Nimemsahau, kuna midfielder mmoja fundi kutoka Lille Metropole ya Ufaransa. Alafu juu kwenye eneo la ushambuliaji wako washambuliaji hawa wawili, Yoane Wissa kutoka Newcastle United, alafu Cedric Bakambu kutoka Real Betis. Mashine alichokifanya Sebastian Desabre, kocha wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kuapply defense, yani wanasema ile defensive structure, kuzuia alafu washambulie kwa counter attack. Nisizungumze Kiingereza, defend to attack. Watakuwa na force turnovers kwa maana ya mashambulizi ya kushtukiza na mashambulizi ya kujibu, kwa sababu wana watu wawili mbele ambao wana kasi, Cedric Bakambu pamoja na Yoane Wissa. Yoane Wissa kawafunga goli, lakini kama haitoshi pia kwa sababu ni warefu kwenye mpira iliyokufa, ina maana ni rahisi kuweza kuwafunga, na kweli kwenye kona wamefunga goli. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye eneo la quality, Kongo watu wanawachukulia poa, lakini wana wachezaji wengi bora ambao walikuwa na uwezo wa kubato kimbinu kwenye quality na timu ya taifa ya Ureno. Hata kama Ureno tunaheshimu daraja lake, wachezaji kama Bruno Fernandes yupo na ndi mtu kama Vitinha, Joao Neves kutoka PSG, Nuno Mendes fullback bora hivi sasa duniani, Joao Cancelo, sijui vizuri, wachezaji bora kabisa, Bernardo Silva, huku Pedro Neto kutoka Chelsea, baadaye wakaingia wakina Rafael Leao. Lakini football imebadilika kwa sababu wanakutana na timu ambayo ina quality, lakini ile tactical awareness yao ni kubwa, na ndio maana unaona kwenye mpango mkakati wa 5-2-3 wakiwa hawana mpira, alafu walikuwa wanakabia juu. Yaani Ureno wakiwa wanatoka tu wanafanya ile man to man marking DR Congo. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutoboa mpango mkakati wa Ureno chini ya Roberto Martinez. Kwa hiyo wakawa wanaforsiwa kupita pembeni, ikawa ngumu kutoboa. Sio vizuri. Kwa Kongo ni miongoni mwa timu ambazo zina quality na mataifa mengine ambayo yamepata diaspora wengi ambao wanacheza soka la kulipwa barani Ulaya, tena kwenye vilabu shindani. Lakini cha mwisho, Ureno, kwa nini nina wasiwasi nao pia na wenyewe wanaweza wakastruggle? Aina ya kocha waliokuwa naye.
Kwa nini tena?
Kocha waliokuwa naye Roberto Martinez, mimi sijawahi kumwamini brother. Serious nakwambia, sijawahi kumwamini. Aliwahi kuwa na kikosi cha dhahabu akiwa na Ubelgiji.
Huna imani na kocha?
Sina imani na kocha Roberto Martinez. Aliwahi kuwa na kikosi cha dhahabu cha Ubelgiji. Kile kikosi amna walipaswa kuchukua Euro ama walipaswa kuchukua World Cup. Wakina Jan Vertonghen, sio vizuri eh? Wakina Nasa Childe, Kevin De Bruyne, Dries Mertens. Umeona? Dries Mertens. Sio vizuri? Nakumbuka huyu Romelu Lukaku, Eden Hazard, Thorgan Hazard, Marouane Fellaini. Walikuwa na wachezaji wengi bora. Huyu kocha wa Ureno Roberto Martinez, huwezi amini my brother, alishindwa kuwapa taji lolote liwe la Euro wala ubingwa wa dunia. Kile kizazi cha dhahabu ndio hichi kinamalizikia malizikia, kiko chini ya Rudi Garcia.
ambaye hivi sasa ndo anaifundisha timu ya taifa ya Ubelgiji. Simulia vizuri? Ndio kina malizikia unaona wakina Kevin De Bruyne umri umeenda, wanajaribu kuunda tena kikosi kipya. Mimi nilishangaa sana nilipoona Ureno wamemuondoa Fernando Santos, kocha aliyewapa ubingwa wa Euro 2014 pale Ufaransa, wakaenda kumchukua huyu Roberto Martinez.
Wamemchukua huyo.
Sio kwamba ni kocha mbaya na sio kwamba hawezi kuwapa ubingwa, ila mimi simwamini, sina imani naye.
Huna imani naye. Bwana, mara baada ya balaa leo ulifanya jana Messi, wengine wakategemea leo pengine comeback kutoka kwa Cristiano Ronaldo itafanyika. Performance ya Ronaldo ilikuwa vipi kwenye mchezo wa leo?
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Cristiano Ronaldo. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Manchester United. Nilikuwa namchukia Messi sio kwa sababu labda hajui mpira. Nilikuwa namchukia Messi sio kwa sababu labda ni mbovu. Ila Messi ananikera, anajua sana mpira.
Messi anafanyaje?
Ananikera.
Kwa nini? Anajua.
Alikuwa ananikera sana, anajua sana mpira. Estadio Olimpico Stadium pale Roma, Italy. Manchester United na Barcelona finali. Manchester United ya Cristiano Ronaldo wa moto, Carlos Tevez, Wayne Rooney, kina Rio Ferdinand, introduction ya Pep Guardiola. FC Barcelona anatupiga chuma 2-0. Kamesi kanaruka juu, kanatupiga chuma. Dunia ikaanza kumwimba Messi, Messi, Messi. Ukaanza kutengeneza ushindani wa Cristiano Ronaldo na Messi. Mimi nilikuwa nanuna kwa sababu kipindi hicho tunatamba sisi Manchester United, Ronaldo yuko juu. Lakini kwa matusi aliyoyafanya Messi kwenye ule mchezo, kaka, nilisema kiumbe cha ajabu kimeshushwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kadiri muda unavyozidi kwenda, ushindani ukawa unaongezeka kati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Nikamjua Messi, nikamfuatilia. Nilikuwa naichukia Barcelona, nikawa namchukia na Messi. Lakini kwa sababu mimi napenda sana mpira wa miguu, matokeo yake nikajikuta napenda sana kuangalia Messi anavyocheza. Nikawa na enjoy. Nje nakataa, lakini ndani ya nafsi yangu inaniambia Messi ni bora kuliko Cristiano Ronaldo. Namuheshimu sana Cristiano Ronaldo. Moja kati ya wachezaji ambao wana talent kubwa sana. Lakini umri umeenda, na linapokuja swala la kipaji, ili kuheshimisha mpira wa miguu, tunapaswa tumpe maua yake Messi, kwamba Messi
He's the best.
is the best player kuwahi kutokea kwenye ulimwengu wa dunia. Unaweza ukabisha, lakini ukweli unabaki kuwa pale pale. Leo Cristiano Ronaldo ulikuwa ukimwangalia anasubiri kufunga tu. Leo alfajiri wakati namwangalia Messi, kuna muda Messi alikuwa na drop chini kuja kuchukua mipira katika umri wa miaka 39. Ronaldo alikuwa hafanyi hivyo. Ronaldo alikuwa anazunguka tu kutaka kufunga. Kanarudi chini, kanachukua mpira, kanaingia. Kaka, Messi ni hatari.
Unakiri Messi ni bora zaidi kuliko Ronaldo kwa sasa.
Katika umri wa miaka karibia 28 nimeushuhudia mchezo wa mpira wa miguu. Nimeshuhudia wachezaji wengi bora. Wengine wakiwa kwenye timu yangu, wengine wakiwa kwenye timu zingine, na wengine nilikuwa na washangilia kutoka sehemu tofauti tofauti. Zinedine Zidane, Zizou. Nimemshuhudia Luis Figo, Ronaldo Luis Nazario de Lima. Nimemshuhudia Kaka. Nimewashuhudia wakina Filippo Inzaghi, wakina Sneijder, kina Xavi, Iniesta. Wachezaji wengi nimewashuhudia mimi, Samuel Eto'o, mpaka kutoka Afrika, JJ Agustino Okocha, Patrick Mboma. Brother, kipaji alichokuwa nacho Lionel Messi la Pulga, tangia nimeanza kushuhudia mpira wa miguu, mimi ni shabiki wa Cristiano Ronaldo, sijawahi kukiona.
Kabisa.
Trust me my brother.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kumuona Lionel Messi na Ronaldo. Ronaldo ana moments zake bora na tutabaki kumkumbuka kama mashabiki wa Manchester United kama legend, alifanikiwa kuchukua Ballon d'Or akiwa kwenye kosi ya Manchester United. Lakini when it comes kwenye upande wa kipaji, unaufanyia nini mpira na mpira ukatii ukakuamkia shikamoo baba, Lionel Messi la Pulga ni dunia nyingine. Nafikiri leo Ronaldo ni sehemu ya wachezaji waliochangia pia Ureno kutokupata matokeo ya ushindi, kwa sababu kuna muda tactical timu nzima ilibidi flow isumbue pale mbele, kwa sababu ujue leo Kongo alipiga pini kwenye eneo lile la ulinzi, walipiga pini, hakuna kupita. Simulia vizuri, piga pini kweli kweli Kongo, ubora wa hali ya juu na kaba discipline, alafu speed wanapotoka kwenda kushambulia. Kwa hiyo lazima ulikuwa unahitaji wachezaji ambao wana damu changa au wachezaji ambao wana technical ability kubwa sana. Na kuhakikishia, umeona mechi ya leo ya Ureno na DR Congo, anakuwepo Messi, kwa jinsi ambavyo Kongo alivyopaki basi, kuna muda Messi anaweza akauchukua mpira akaingia nao mwenyewe na akaamua matokeo, kitu ambacho Ronaldo hivi sasa imefikia hatua ameshindwa. Tukubali tukatae, mashabiki wa Cristiano Ronaldo, Ronaldo umri umeenda, na nafikiri tuache kumlinganisha na Lionel Messi la Pulga.
Sawa, nataka tumalize na hili. Mashabiki wengi hasa Tanzania walitegemea kumwona Fiston Kalala Mayele, imekuwa ndivyo sivyo, kwamba hapati namba pale. Kwa wewe mchambuzi mbukuzi unayejua soka sana,
Ni ngumu Mayele, kama wangekuwa wamefungwa goli 5 Kongo au mechi rahisi wameshinda goli 6, sio mechi ambayo labda wanahitaji matokeo sana, au mwalimu tu akajisikia kumpa nafasi Fiston Kalala Mayele acheze, kwa maana ya Sebastian Desabre anaweza akafanya hivyo kumpa nafasi kajisikia, lakini in terms of quality, kwa maana anazungumzia ubora, lakini pili mpango mkakati na unapokutana na timu ngumu, una Cedric Bakambu, una Yoane Wissa, una Simon Banza. Fiston Kalala Mayele ni chaguo la 4, yani chaguo la mwisho kabisa.
Pamoja na ubora ambao watu wanaona naye,
Simon Banza anacheza Braga, kichwa namna hiyo. Cedric Bakambu Real Betis, miaka 35 lakini uzoefu wa kutosha. Yoane Wissa Newcastle United. Fiston Kalala Mayele Pyramids. Tuheshimu mpira wa miguu. Fiston Kalala Mayele asubiri, wamefungwa goli 5, wameshinda goli 6, kuweka historia, akacheza fainali za kombe la dunia, anaweza akapewa nafasi ya kwanza. Au siku hiyo kocha Sebastian Desabre aseme sasa nishafeli kila kitu, hebu Mayele nawe kajaribu bahati yako,
nenda kajaribu na wewe hapo, anaweza.
anaweza akacheza.
Shukrani sana bwana Kabwe,
Asante sana kaka.
umefurahia matokeo?
Kama Mwafrika, kama mtu ambaye nilitabiri Afrika ya kwamba imebadilika na itaonyesha maajabu na watu walikuwa wananitukana, nimefurahi.
Umefurahi?
Ila kama shabiki wa Ureno nimeumia.
Nusu umefurahi, nusu
Nusu nimeumia. Mimi timu yangu ni Ureno na England.
Hivi kwa Afrika na support zote.
Zote nishasema Afrika zote, unazo zote mimi. Zote ni zangu. Zote.
Sawa sawa.
Huo ndio uhalisia. Afrika zote 10 nazisupport na nilisema zitawaonyesha maajabu. Na kweli taratibu tunaanza kuelewana.
Taratibu.
Taratibu. Walikuwa wapi nafasi Misri dhidi ya Ubelgiji, mpinzani mgumu, sare. Walikuwa wapi nafasi chama langu kabisa Ivory Coast, tukashinda zetu dhidi ya Ecuador. Walikuwa wapi nafasi ndugu zetu Morocco, tukasare na Brazil. Leo Kongo pia tumesare na Ureno. Mataifa makubwa hayo kimpira bro.
Yeah.
Tumewashindwa Argentina sisi Algeria. Si vizuri. Cape Verde tumewazuia Spain mjue. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Na wasubiria wanangu Ghana. Sijui unanielewa vizuri.
Na timu zote barani Afrika. Wanangu South Africa, licha ya kwamba watu wengi wanawakataa kwa sababu wanatubagua, wanawapiga wenzetu, kiukweli inaumiza. Na wenyewe at least wanaweza kufanya kitu, lakini kiuhalisia timu zote 10 mimi nashabikia, na hashtag yangu tutawashangaza. Alafu pale chini unaandika hawataamini.
Afrika hiyo.
Hashtag tutawashangaza. Alafu chini pale unaandika hawataamini Afrika hiyo. Ngoja niangalie mechi ya England hapa.
Shukrani sana.